Inazidi.
Kwa kizito.
Bwana unga leo ndio hivyo atakontoa nishai. Kila nikivuta ile sigara ambayo nikaimaliza naona kichwa pale nje sana nilipokaa pale, maana nilikuwa nimesimama navuta sigara.
Mm.
Naona mpaka nikasema leo unga nataka unipe unitie aibu nini unga leo? Huu leo atakuniadhirisha, magari gari yanapita, nikaona bwana itakuwaje?
Kuadhirishe mbele za watu.
Mambo nikienda sehemu kama kijibaraza hivi cha kuingia ndani, lakini ile ofisi ile ilikuwa haijapewa mtu. Nikakaa kwenye kile kibaraza sasa nikawa nimeegemea hivi. Lakini vile nilivyoegemea pia manisefu naenda bwana hapa vipi leo hii itawezekana hii?
Bado.
Nikasema leo itakuwaje? Naomba nikaenda zangu dukani haraka haraka, nikaenda kununua 7 Up. Kagonga ile 7 Up kwanza nicheki fresh. Mvua inanyesha manisefu, lakini mimi humu natoka jasho. Mvua inanyesha, watu wamekaa kando, lakini mimi humu natoka jasho. Sasa wale mama kikosa walikuwa kwenye mashine wale wananiangalia pale nilipo, wanaonyeshana kuangalia yule mtu. Yaani nakwenda kiaina aina hivi, nikishtuka nikiangalia hivi naona na wananitolea macho na wakazia, nachukua najifuta.
Unaona kaza.
Kuna sehemu panatoka pana mchirizi wa maji anamwagika, nachukua yale maji natia kwenye kichwa najifuta tena.
Mm. Mm.
Nikikaa kando dakika kadhaa naona jasho linaanza tena vile vile.
Vile vile.
Nikasema hii sijakuwa nimekula overdose hapa, nikaanza kutapika hapa nikafa. Hapa nitafanya nini hapo kusaidia hichi kichwa changu unga si nini? Kila nikikaa nikaja nikakumbuka mtu akipata overdose, yani ile jambo la haraka mtu anapewa ndimu, unajua ndimu ndimu unajua.
Ndio ndio mwe. Eh.
Basi nikatoka nikaenda mpaka kule kwenye ile take away ile, nikamuuliza yule muhindi pale, bwana where I'm gonna get lemon lemon here around you never get a lemon.
Mm.
Nikamwambia kitu gani chengine kinachofanana na lemon? Akanambia vinegar. What the problem Abdul for you? Naambia no, I'm not feeling nice. I feel to vomit, so if I'm get a lemon, it's going to cut to take off that thing. Akaenda akanichukulia chupa ya vinegar ile.
Mm.
Try this vinegar ile. Nikafungua nikaweka kwenye glasi ndogo nyeupe. Nikagonga ile kweli naikuta mgwadu. Nikapeleka ile. Nimetulia sasa. Pale ndani kwanza nikaa nimetulia pale kwenye kihoteli pale. Nikaa najisikilizia.
Mm. Mm.
Nikamwambia ntilie nyingine, akantilia nyingine kwenye glass manisefu. Sasa ile alontilia kwenye glass nikatoka nayo nje, nikaenda kukaa kule kule kwenye pembe yangu ninapokaa kule.
Mm. Mm. Mm.
Nikaa nimeiweka chini.
Mm.
Sasa sitingi tena vile nilivyokuwa natinga sasa.
Mm.
Wale wanawake wakikosa kila kiniangalia wananiona sitingi. Alafu pale jasho sasa likawa limekata lile jasho.
Mm.
Nikasema hapo kweli nimepata msaada. Sasa kumbe ile glasi nilipoiweka pale, au sio, Mr. Lee alipochungulia kule kwenye ofisi yake kunichungulia pale nilipo, ananiona na ile glasi.
Mm.
Mawazo yake yote akajua mimi pale nina nini? Na pombe.
Na pombe. Mm.
Kumbe mara kibao kishanichungulia ananiona ile nachukua kidogo nanywa naiweka, au sio?
Mm.
Sasa nimekaa mimi nimetulia, nimejifutafuta jasho, mara namuona mtu kutoka kule kwenye ofisi anakuja hivi.
Ndio.
Kaka, mpaka pale. Abdul, nikamwambia naam. Today you drink here. You tired me, Abdul. Yani kwamba nimemchoka yani. Nikamwambia what Mr. Liaquat you say? You tired me, my brother. Today you sitting here and you drink. Every day you're going to drink a guguleto, you leave my house, but today you drink here in a job. Nikamwambia Mr. Lee, my brother, it is me to do that here. And what you drink? I drink vinegar.
Tafsiri ya Kiswahili kidogo. Mm.
Nikamwambia Mr. Lee, mimi ni mtu wa kufanya kitu kama hicho hapo. Akaniambia kwa nini ufanye sio hapo pombe? Nikamwambia hii sio pombe Mr. Lee, this is a vinegar. Akanata ile nilipomwambia vile vinegar. Basi akainama ile akainusa, akuta kweli vinegar. Anambia Abdul, me I think you tired on me. Anambia Abdul, mimi nafikiria umenichoka tayari. Yaani mpaka hapa wewe tu kuja kunywa pombe hapa. Nikamwambia mimi sinywi pombe Mr. Lee. Akaniambia vinegar, why you drinking vinegar? Nikamwambia I'm not feeling right, I feel to vomit. That's why when I going to ask that inside, he told me I must drink vinegar. That's why he give me this vinegar. Anambia, sorry my brother Abdul.
Na Kiswahili kidogo, watu wengi wanalalamika.
Anaambia samahani Abdul, samahani, mimi nilijua wewe unakunywa pombe hapa kama watu wengine, watu weusi wengine wapumbavu wa kwenye kazi anakunywa pombe na anaweza akasema lolote.
Mm.
Nikamwambia Mr. Lee, it's not me to drink here. And even to drink I'm not drinking.
Kiswahili kidogo.
Nikamwambia hata mimi sinywi hiyo pombe, sinywi Mr. Lee. Naambia Abdul, sorry my brother. Naambia samahani Abdul. Nikamwambia okay Mr. Lee. Huyo ageuza akarudi zake ndani. Nikasema da, bwana, hivi ni hivi. Je, kama anakuja kunikuta na tinga itakuja kuwaje? Futa tena jasho linanitoka, nikaimalizia ile vinega tu. Nimepata strong, yani ile kutinga tena imeondoka ile.
Ondoka.
Nikasema da, hii kusnifu hii noma. Nitegemea labda nitakuwa mtu wa kawaida alafu nije nichukue tena kumbe ile snifu unavyovuta ile snifu ni tofauti na kokteri, kwa sababu ile snifu unavuta unga mtupu.
Nivute. Mm.
Kokteri inakuwa ule unga si umeuchanganya na bangi na sigara, yani ina maana kama umeudilute
Mm. Umeupoza kidogo.
lakini vile ukisnifu kwenye pua ile, yani ina maana wewe umepeleka unga kamili mbichi.
Moja kwa moja.
Basi sasa ule uchungu ule ukawa hauondoki hapa siku ile. Nimekaa kwanza, ile ilikuwa saa 4, 4, saa 5, saa 6, saa 7. Saa 7 nikatoka zangu pale nikaenda kule ndani kule kwenye take away, akanitengenezea chips na samaki snorkel samaki.
Mm. Mm. Mm.
Huku kwetu tunaita nguru, kule wanaita snoka.
Mm. Mm.
Akanikatia vipande viwili vya snoka na chips akanipa. Na kijirobo mkate kama slice 4 hivi au 5 robo, nikachukua nikaja nikakaa pale na drink nikawa nakunywa.
Mm. Mm.
Basi nilipomaliza tu kuvila vile vitu, bado ule uchungu hapa nao kama sijakula kitu manisefu. Nikaona da, hii snifu kweli noma, hii snifu sitokuja rudia tena kutokana na maisha yangu ninayoishi.
Mm.
Alafu nikisema nirudie tena hii, kuna siku itakuja kunitoa nishai mbele ya watu wangu ninaoishi nao.
Inshallah. Mm.
Saa 7 nikala. Sasa kimvua kimetulia tulia, kimetulia sasa, kumekuwa kumetulia, uko baridi.
Mtulie
Nikasema hapa mimi kwenye ukuta nishakaa sana.
sana.
Sijui maana yake inawezekana kuna watu wengine washakuja washaniona nipo katika eneo hili, au sio bwana?
Mm.
Sijui wameenda kujipanga vipi huko.
Mm.
Nikasema sasa hapa naondoka hapa nenda kukaa kwenye kile kimti changu. Nikatoka pale nikaenda kwenye kijimti changu kule. Nenda kule nakuta kumeroa roa nini, nikaweka kijiwe vizuri, nikawa nimetulia hapo. Angalia kule petrol station. Masaa 9, 9:30 hivi.
Mm.
Nasikia pikipiki inakuja, wanapenda kweli michezo ya vyombo vyao kupiga makelele.
Okay.
Kaingia ile pikipiki pale. Namuangalia yule mshikaji yule yule, yani yule nilivyomuona huku.
Mm.
Nikajua yule yule mshikaji ndio kaja na pikipiki, kaja na pikipiki, mimi nikakaa nikawa namwangalia. Katiliwa mafuta pale kama lita 4 hivi. Baada ya kutiliwa lita 4 pale, kafunga, katoa hela, kampa yule demu, yule mwanamke kaenda akapeleka hela kule, karudi na chenchi kampa. Akaiondoa ile pikipiki, akaenda akaiweka nje ya kile kitake away.
Mm.
Nje ya kile kitake away pale tapo. Akaiweka pale ile pikipiki, akaingia ndani, akaona anakunywa kitu. Lakini mimi nikawa nimetulia tu naangalia. Kama dakika 10 hivi akatoka tena nje.
Mm.
Akasimama pale nje anaangalia pale petrol station.
Angalia.
Lakini sasa kila akiangalia pale mtu kama mimi anioni, lakini mimi namuona yani kwamba yule pale kaja kwa jambo fulani.
Akuone.
Nikasema oh, ngoja na mimi nitamuonyesha huyu za kichizi. Basi akaingia tena dukani. Kuingia dukani tu, sijui anakwenda kununua sigara, nimeshaamka. Dakika 3 tu nishafika pale. Naingia pale ndani namkuta kaagizia koka anakunywa.
Mm.
Yaani ile kuniona kama alipata shoki kwamba huyu nilikuwa namwangalia pale, lakini mbona alikuwa Alikuwa wapi? Kule aliponiona kama akapata shoki. Basi mimi nikamsalimia. Huyo Mora my bro. Nikamwambia huyo Mora. 100 manier 100. Akawa ananiangalia.
Naambia kwamba
Nikamwambia habari yako? Akaniambia habari yangu nzuri. Nikamwambia uko salama? Ananiambia 100 my bro. Nikamwambia moja. Hapo nimeshageuka tena, nimerudi kwenye kikosa, hiyo moja kikosa hiyo kwamba poa tu. Sasa ikawa pale sikumweka na yeye anakunywa koka, mimi nimekaa hapa nyuma tu ya mlango pa kutokea, pikipiki yake iko hapa.
mbali na wewe.
Na nimekaa pale sana navuta sigara. Kanywa koka, kanywa koka. Sasa pale kila anapo yani vile alivyotulia akigeuka hivi anikuta mimi nimetulia, tunamwangalia. Namwangalia yeye navuta sigara, nimetulia. Basi tunaomba kakaa pale kama mpaka akamaliza ile koka. Akanunua sigara pakti zima. Akageuka sasa na yeye anavuta nini sigara. Vuta sigara, anageuka, nikamwambia manier. Sasa believe my bro man. Give me one inch my bro man. Nikamwambiaje, samahani, naweza kupata sigara moja? Akaniambia ya my bro man. Akanitolea sigara moja, akani pita stable cent ile nikachukua nikapiga lighter. Hapo sura kwa sura sasa. Sikavuta ile sigara, kavuta ile sigara. Lakini nikimwangalia vile, nikimpima vizuri kumwangalia, naona huyu ana bunduki. Unajua ukivaa mkanda hivi au sio? Ukiwa kiunoni huna kitu. Mtu ambaye mwenye intelligence anajua huyu kiunoni hana kitu. Lakini hata ukiwa na kisu manisefu, mtu ambaye anajua huyu ana kisu. Basi kaka niangalia mpaka mwisho wake namsikia yuko ya maza puss my bro man. Naya my bro. Yani kuma mamake walai. Tombwa.
Usitukane sasa.
Mwambia naya, anaongea ni ile kichini chini, naya, naya, naya. Mimi nimekaa kimya. Mlangoni pikipiki yake hii hapa. Basi pale pale akateremka, akakaa kwenye pikipiki akapiga start. Pium, anapiga start na mimi nateremka kwenye kile kidato. Yaani hapa kwa hapa yani. Akaniambia we my bro man, dead luck my bro man. Dead luck my bro. Pass up. Nikamwambia dead luck pass up for you my bro man.
Maana yake
Yani ananiambia mimi pass up, angalia. Ananiambia mimi yani, angalia my bro man.
angalia.
Nikamwambia dead luck man, pass up for you my bro.
Na yeye angalia, angalia
Na wewe pia angalia. Sasa tingisha kichwa bro, huyo akaondoka. Nikaona hii ndio yule aliponiambia brother yule wa kidosi kwamba nitoe yani nisifunge macho, utoe macho uangalie.
macho.
Basi yule mchizi huyo haya kenda zake barabarani. Mimi nikateremka pale, nikaenda zangu barabarani, namchungulia, namuona kasimama kwenye ma traffic light kule. Manake akivuka hizo traffic light tu unakwenda kwenye manyumba sasa. Manake ile ni highway inayotoka Cape Town. Sasa akivuka zile highway pale ndio manyumba huko yanaanza ya Blue Down huko, manyumba yanaenda huko. Nimemchungulia mpaka anavuka ile eneo lile na pikipiki. Wow, anaenda zake. Nikaona poa. Nikarudi hapo kwa mjomba wa kidosi huyo. Naingia tu ndani, naambia Abdul, can see my bro man? Nikamwambia can see my bro man. Ananiambia umeona? Nikamwambia nimeona. Ananiambia pass up my bro. Can see verse J. Ananiambia umemuona yule kaongea nini? Nikamwambia ka XAJ pass up for I. Ananiambia pass up my bro. Kana yule mzee kina ananiambia open eyes Abdul. Nikamwambia mashallah. Nikatoka pale Manisefu nikarudi zangu kwenye kijiwe cha, nikaenda nikatulia pale kwenye kijiwe.
Ishaka.
Nasema da, yani ujamaa yani anaiota revenge.
Ni
Yani anaiota ile revenge, yani kwamba siku yote akija nikuta mimi nimejisahau tu.
Yaani leo inasumbua hii simu leo.
Unaona Manisefu?
Twende eh.
Yani anaota yani ile siku mimi nikijikuta nimejisahau tu Manisefu. Yani na yeye animwage damu kama vile nilivyomwaga mimi damu. Nikarudi pale kwenye kijiwe changu nikakaa. Basi pale pale yani akili yangu ikanambia nini? Akili ikanambia nini? Nenda kachukue ngada bwana, usinifu hapa.
Ngada na mfukoni. Nasema sasa kule ndani kwa Mr. Lee siwezi kwenda tena chooni. Nifanye nini hapa? Nikaenda kwenye call box la simu. Na kwenye call box la simu kuangalia, nikakuta kadi zilizoshatumika zile kadi za simu.
Mm.
Mtu kapiga imekwisha na itu. Nikachukua ile kadi moja, na huku mimi sina kadi nyingine moja.
Mm.
Nikarudi zangu kwenye kijiwe changu
Kwenda kusaga.
pale. Nikausaga tena ule unga tena. Lakini safari ya pili sasa nimeenda na uoga.
Mm.
Nikaweka kidogo, nikachukua randi yangu 10 nikanyongoro, nikapeleka. Nikachukua na huku tena randi 10 nikaweka huku. Nikafungua ile randi 10. Ndani mule ile randi 10 simejaa poda poda ya unga, nikaramba ile na nya, nikaikunja ile randi 10 chungu na ndo huu chungu ndo kupona.
Si chungu tena. Mm.
Maana unajua ile mimi nawaona kila siku wanavyofanya mateja wa kusnifu, nawaona yani ufanyaji wao.
Mm. Mm.
Na mimi sinapiga bati, sasa nataka mtu wa kusnifu namuona anavyofanya vitu vyote vile.
Mm. Mm.
Pale sasa ndo na hema nimekaa kule kule nyuma. Nasema huyu, yani akili yangu inaniambia yani huyu siku akija akipiga risasi, yani akija akilenga kwenye mwili huu, mimi namzibua ya kichwa.
Mm. Mimi nammaliza.
Yani huyu alenge anavyolengavyo anipige kwenye kichwa, lakini siku akija kunipiga risasi ya kwenye mwili, mimi nazibua kichwa na mwache. Yes, kama hivi kumbe anapokuja vile ninavyohisi, kumbe anakuja kweli huku ni kuniwinda.
Kutafuta
Lakini siku akipoteza tu. Lakini hili pia itabidi nimwambie Mr.
Mr. Lee.
Lee, siwezi kumwacha hivi, inabidi nimwambie. Jumanne ile nimekaa pale, imefika saa 11:30. Mr. Lee ananichungulia, ananitafuta, mimi niko zangu kule kule mwisho kule nimekaa, namuona anavyonitafuta. Yeye akinitafuta mimi haulizi watu, yaani akitoka pale nje yeye anaangalia anaangalia. Lakini sasa ile siku aliponitafuta, alafu akakumbuka kwamba huyu atakuwa yuko kule chini, nikamuona huyu analenga anakuja kule kule mpaka barabarani, anaangalia gari hamna, huyu akavuka mpaka pale. Kaka Abdul, akamwambia naam, you are here, you not sleeping here? Anambia ati hujalala hapa? Nikamwambia no, I can't sleeping here. Kulum snake my bro man. Nikamwambia humu nyoka wengi humu. Kulum ni kitu ki Afrikaans. Nikamwambia kulum snake man. Mr. Lee anambia ya Abdul, kulum snake here. You mustn't sleep man. You come working my bro. And you Abdul, all your eyes open. Kule kule sasa nikamwambia Mr. Lee, you know what? Akanambia yeah, tell me my brother. Nikamwambia that guy was shooting him. He coming here to hunt me. Anambia Abdul, really? Nikamwambia yeah. Today I seen him and another many day I see he coming here. Go ask he Jabiri on that take away. You can see how he's going to tell you. True Abdul? Nikamwambia yeah. Maybe you. Anambia sasa pengine unamfananisha. Nikamwambia no, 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 no. Siwezi nikamfananisha. Nikamwambia let's go, let's go home Abdul. Yeye anaondoka anatangulia na mimi nakuja zangu nyuma.
Mm.
Basi yeye akaenda mpaka kule kwenye ile pub.
Mm.
Akaenda akaongea ongea naye huko, akaongea huko, akapata ukweli.
Na kweli.
Nikaingia zangu ndani nikavua ile bulletproof vest, bunduki ile nikaiweka pale juu.
Mm. Mm.
Na kwa bunduki mimi siingizi ndani mle, namwekea tu juu ya meza pale ili akija mwenyewe aiangalie.
Mm. Naangalia.
Nikamwekea juu ya meza, nikavua ile bulletproof vest nikaiweka kando. Tafuta maji nikawa nakunywa mle ndani. Mara huyo kaingia, Abdul, it's true. Brother, they told me you already see him many time he coming. And then the time when he coming, he coming with a gun. Even that brother say he saw him. Yeah. You believe me now? What I tell you, Abdul, I believe you, my brother. Kamuuliza, so what you telling me, Mr. Lee? Anambia, Abdul, my gun is not a stealing. My gun is new one, and my gun, I got my gun for the law. So if you coming here, you got gun and him got gun. If you lose, he going to kill you.
And when him he lose, you must kill him. Anambia wewe ukipoteza ataku.
Itakuwa.
Sasa akipoteza tu na wewe muue. Okay, Mr. Lee. Nikamwambia okay, my brother. Anambia let's go home. Mimi naingia zangu nyuma ya gari mule. Ah, mara kasahau. Sijui kasahau nini ndani kwake. Abdul, take this key. Go inside there. I forget that my bag. Nikakweli nikaenda ndani. Nimekaa. Ya kumbe ile begi na nini zake, alafu ana laptop mle ndani nyembamba. Nikamchukulia ile begi lake. Na miwani pia kasahau mule mule, nikamletea ndani. Nikamwambia mbona leo umesahau? Siku zote usahau hivi vitu. Anambia that story you give me, you make my head to thinking about that guy. And that brother there in Turkey away, the way he told me about, also he make me my brain going upside down. That's why I forget this thing. I tell you to go to take it. Niambia okay, Mr. Lee. Ingia ndani ya gari. Oh, ndo zetu home. Zetu home anapiga steering tu ya gari. Abdul, you never miss. You never miss. If you miss him, he's going to shoot you. I'm going to take you to bury in Tanzania, you already die. Anambia mimi nitakuchukua kupeleka Tanzania kwenda kukuzika, atakuwa tayari ushakufa.
Leo simu inanizingua sikajua hii.
Ha? Sasa
Inazingua. Ah, tuendelee.
unaona bwana.
Ah,
Anaambia mimi ukilemaa nitamwa, yani atakuua yule, mimi nitakwenda kukuzika Tanzania. Mimi sitokuacha hapa, nitakuchukua mpaka Tanzania kwenda kukuzika. Nikamwambia Mr. Lee, yule hawezi yule. Really Abdul? Ananiangalia kwenye in mirror ndani.
Sotimira.
It's true Abdul. Naambia yule no, he never going to shoot me. Nimeondoka Tanzania, all my parents, my mother and my grandmother, all they know I'm here in Cape Town.
Ah, nimekumbuka kitu kimoja hapo hapo ulivyozungumza. Ya, kuna mdau mmoja alisema kwamba Ras Kadjole anataka kujifundisha udereva wa gari. Babako alikuwa dereva wa gari na pia alikufa kwa ajali, au sio?
Ndio.
Itakuwa jamaa anakujua. Nimesahau jina lake kidogo. Anaambia bwana Ras Kadjole bwana baba yake alikuwa anaendesha gari, alikuwa dereva na alikufa kwa ajali ya Rusumo, Rwanda.
Ajali ya gari, alikufa Rusumo kwenda Rwanda.
Anaambia
Vile vita vya Rwanda vile vya 94, ile journalist of Rwanda waliouana Rwanda kibao.
kwa hiyo alikuwa mbele.
Alikuwemo.
Basi ndio alituma message akaambia bwana Ras Kadjole anataka kwenda kwenye drive. Anataka amfuate baba yake, baba yake alikufa kwa ajali ya gari. Sasa uliposema hapo kuhusu madha nini mama yake nyumbani, ndio nikakumbuka hiyo swali nikuulize. Kumbe ni kweli. Okay, sawa, huyu jamaa anakufahamu itakuwa vizuri sana.
Unaona? Nadhani unaona manisefu bwana.
Eh, aha.
Basi pale pia mimi ukilemaa atakupiga risasi akuue, mimi nitaenda kukuzika. Nikamwambia no, me I already, the day I come in South Africa, my mother and my grandmother, they know I'm in South Africa.
Mm, mm,
So he never get easy to shoot me. Nikamwambia ni huyo hawezi kunipiga risasi mimi kirahisi.
mm,
Mama yangu, bibi yangu wote wanajua kwamba mimi niko wapi, niko South Africa.
mm,
Yaani kwa maana kwamba mimi nimeaga.
mm,
Naambia okay Abdul, ananiangalia kwenye screen. True Abdul? Nikamwambia yeah. Nikamwambia Mr. Lee, you know, before I didn't know who I am, but now I already know who I am now.
mm.
Anambia, what are you talking about? Nikamwambia yeah. Before me, I didn't any time in a place where I walking, I didn't have to carry a gun. Do you remember all the time I didn't have to have a gun, to carry a gun. But since the time you take me there to bring me blue down, all the time I carry the gun. So even now I already know who I am now.
Kiswahili.
Naambia mimi muda wote alikuwa sijui kwamba mimi nani, au sio eh?
Mm,
Lakini tokea wakati unanikabidhi mimi bunduki sasa hivi, na tukija huku Blue Down lazima niwe na bunduki.
mm, mm.
Mimi nimeshajijua mimi ni nani.
Kwa kazi ambayo naifanya.
Kwa shughuli unaonipa. Kwa sababu nikija huku Blue Down sibebi box, sibebi chochote mimi.
Mimi ninabeba bunduki sasa, nimeshajijua kazi yangu.
Sasa kwa nini sasa sio anakupa bastola muda wote unakaa nao na hata na hii muda wote?
Kwenda nayo nyumbani.
Sasa
Nyumbani kule nikitaka hawezi kukosa nyumbani kwake yule bunduki. Lakini yeye hataki mimi nitoke nayo pale, labda anajua huyu anaweza kwenda gugu letu. Sasa hiyo au huyu anaweza kaona mahindi nyingine hii bunduki akaenda kuitumia kwa mambo mengine.
kama tulia. Pekee.
Umeshanielewa Manisefu? Maana yake watu kama wale wanakuwa na vitu viwili viwili kwenye kichwa. Nikawa mimi nishamuelewa alivyo. Akanambia, okay Abdul, if you already know, I know now you know yourself. Nikamwambia okay Mr. Lee. Au mara tunaingia Rylands Guest Village. Ambia Abdul, let's go past in the shop today. Basi akaingiza gari kwenye paki nje ya duka lake. Akashuka akaingia ndani. Aliposhuka kuingia ndani, mimi nimekaa kwenye gari. Sasa anarudi aingie ndani ya gari mule, mimi ndo nafungua mlango natoka. Anaambia why you get out? Anambia me I'm going by foot in here. You going by foot? Anambia yeah. Sio akatoa gari yake akazunguka, mimi nikazunguka. Mimi nikawahi kufika nyumbani. Yeye sijui alipata wazo gani jingine, akapitia supermarket. Sijui matunda alikuwa ameisha, akapitia supermarket. Mimi nikaanza zangu nikaingia ndani.
Mwanangu askari wewe sijui kama tutarekodi hivi inavyogandaganda kule.
Au tumalizie hapo.
Ah, tuendelee tutaangalia.
Ushaona Manisefu bwana. Da, karudi ndani mle, nimetulia kwanza vile nilipokuwa na tafrani kwenye kichwa, ikabidi niingie bafu kwanza, nikajimwagia maji. Nikajimwagia maji sana tu. Nikafikiria, nikaona haya maji yanatoka humu pia ya moto moto haya pia siyasikii fresh, bado yananipa kama pressure, ni kuweka bado mwili wangu wa nikawa nayapunguza yale maji mpaka yakawa yamekuja ya baridi sasa, yale ya baridi sasa ndio yakawa yananiteremkia.
Pamoja.
Maji yaliniingia baridi mpaka nikawa natetemeka. Ndio pale nilipokuwa sasa natetemeka sasa ndio nikalifunga bomba. Nikachukua taulo sasa nikajifutafuta. Nikaja mpaka kitandani pale natetemeka, unaambiwa nikabadilisha nguo zangu vizuri nikazivaa zile fresh. Yaani kujipiga yale maji baridi pia nijiondoe unga ule nilosnifu. Nikajikuta sasa niko fresh. Nikasema nini hapa, nikatengeneza kahawa yangu nikanywa, maana mle ndani na makopo. Nikitaka dukani tunachukua. Nimeweka makopo yangu ya kahawa, nikatengeneza kahawa, nikanywa kahawa. Kanywa kahawa. Dakika 10 na ngapi tunasikia anaita tena, Abdul, Abdul. Nikatoka nikaenda mpaka kule nje. Kwenda nje, kumbe baba yake kaja, Mr. Kai. Alafu kuna hizi mashine za fax hizi.
Fax zile.
Fax mashine hiyo. Kaileta yule mzee Kai, inabidi nitoe kule kwenye gari lake nimuingizie ndani.
Ndani.
Kaibeba ile fax machine nikaenda nikamuingizia ndani kwenye ofisi yake, ana ofisi yake pia ndani. Nikamuingizia fax yake ndani. Mr. Kai, what is going on? Yes, no problem, Abdul. Just I call to bring this fax machine inside. Okay. Pita pale sitting room nakuta kuna jagi la guava fruit, guava juice, mapera, fruit ya mapera, juice ya mapera. Mimi nikimwomba kitu cha kula, hujui hanijibu, atabaki kuniangalia. Nikaenda nikachukua glasi nikamimina ile juice kama kwenye jagi dogo, nikamimina ile juice yote, ikawa imejaa ile. Nikatoka zangu nje, nikawa nimekaa nje. Ananiambia, yeah, you do what you every day I learning you to do. If you gonna ask me about juice, juice, me I never tell you nothing. Anaambia mimi usiniulize vitu kama hivi juice, juice, yani wewe ukiviona chukua kunywa. Ukiniuliza uliza mimi hivi sio vitu vya kukujibu wewe. Basi nikawa nimekaa nje pale saa ya nyumba. Nikaa nje naona pale mazingira yako vizuri, yani kaenda zangu ndani nikachukua kuna kama fagio moja kama la waya hivi.
Reki kama ya reki.
Kama reki lakini waya zake ni nyembamba, ya kupitisha kwenye majani. Nikawa napitisha kwenye majani kwenye garden, Kisha kwenye majani toa toa yale yalokauka kauka huku na kunywa ile juisi. Siku ya Jumanne hiyo ndo tumerudi jioni, safisha safisha vizuri nini, mara namuona yule Razia na gari yake na mumewe yule Puta Tajo mumewe, au ameingia pale ndani, wako nje, anateremka pale, Abdul, yeah, you every time when you be in a Liaquat house you must working. Anaambia wewe Abdul, kila unapokuwa katika nyumba ya Liaquat, yani wewe unafanya kazi tu, uende ukae hata ukatulia wewe. Wewe unapokuwa kwenye nyumba ya Liaquat wewe unafanya kazi tu. Nikamwambia sasa I can't leave our house to be dirty man. Yeah? What you say? Nikamwambia me, I can't leave my house to be dirty. Anaambia this is the house you, Liaquat house or your house? Nikamwambia Liaquat house is my house and my house is Liaquat house.
House.
Nikamwambia, Abdul, okay. Mbona anaingia zake ndani. Mimi kweli pale nikasafisha safisha hapa kwa vizuri, ndo nikawa nimetulia sasa nje, nimetulia. Sasa anasindikizwa anatoka, ndo anamwambia Liaquat house, Liaquat, you see Abdul say your house is his house. Na and yeah.
Ras Kadjole, unajua kuna watu wengine sorry, kwa watu wengine hawajui Kiingereza. Napata message humu nalaumiwa. Wewe kwa nini asiongee Kiswahili? Ndio maana kwamba ukiongea Kiingereza basi tafsiri na Kiswahili ili tupate.
Anam niongee na Kiswahili.
Unajua kuna wadau wengine wengi ambao wanasikiliza kwenye kipindi chetu, wengine hawajui Kiingereza, hajasoma.
Sasa hapa inanijia tu kama mzuka.
Umeona? Alafu kabla hapo, sio kabla nikuulize. Kuna mmoja aliniuliza, Ras Kadjole Kiingereza ajifunzia wapi? Au alivyotoka nacho nyumbani ndiye alikijua?
Mimi wakati nasoma darasa la kuanzia darasa la sita mpaka form 4, lakini mi kuanzia darasa la sita nilikuwa na mwalimu wangu, au sio, anaitwa Sister Aza.
Saba au sita. Mpaka form ulisha form 4. Aza.
Sasa hivi yuko Uingereza huyu sister, alikuwa na asili kama ya Kiarabu. Pale Tanga alikuwa anafundisha, kuna shule moja inaitwa Popat Lal Secondary School.
Kwa fulani napajua. Akitwa Aza nani?
Huyu alikuwa anaitwa Aza Swedi.
Aza Swaid.
Aza Swedi alikuwa anakaa barabara 12 chini. Mama yake alikuwa anaitwa Bibi Sina.
Bisina.
Mpaka leo hii yule bibi ameshafariki, na yule Aza mpaka sasa hivi yuko Uingereza na watoto wawili na mumewe, watoto wawili majina yake siwajui.
Nani nani?
Ana watoto wawili na mumewe nadhani ni mtu wa huku huku Zanzibar huku. Mumewe pia naye mumewe Shombe.
Kwa hiyo ndio alikufundisha Kiingereza.
Yule Aza yule pale ndo alikuwa na tuition yake pale, alikuwa na watoto wa SS Mohamed,
Sasa Mohamed ndugu zake wa.
SS Mohamed, Sef Matambu, Sas Engineering. Yani alikuwa na watoto wengi wengi pale wa watu wenye uwezo. Sema sasa sisi tulikuwa ni jirani, yani nyumba hii ya Bibi Sina, hii nyumba yetu. Sasa ndo maana mama akanambia, muda huo unacheza cheza mpira sana, nenda kwa Aza ufundishwe Kiingereza.
Kule Tanga wanapata sehemu moja kule, kwa mzee mmoja tu, mzee Hamadi Mjepu.
Na kama
Nyumba tuendelee kwa nitapakumbuka eh.
naona bwana, ndo natoka pale sasa, anamwambia Mr. Lee kwamba Abdul anasema hii ni nyumba yake, au sio bwana eh? Na anasemaje kwamba nyumba yako wewe ni ya kwake yeye na nyumba yake yeye Abdul ni ya kwako wewe Liaquat. Liaquat anamwambia dada yake, oh, Abdul say that. Yeah, whatever Abdul say and me I agree. Anaambia sasa kila anachokisema Abdul mimi nakubaliana nacho. Yule dada yake anatoka na mumewe anacheka, yule Tajo pale. Anaambia mumewe sasa, anaambia Abdul, Friday, don't forget Friday. Mumewe anaambia sasa usisahau Ijumaa, tulikuambia Ijumaa uje kwao, manake kunaitwa Pelgon Park wanapokaa, wamejenga nyumba yao huko wanakaa Pelgon Park huko ndo anakaa.
Mama tajiri huko.
Anaambia sasa Ijumaa usichelewe kuja huko. Sasa pale kutoka pale sasa yule Mr.
Msanii.
Lee anamuuliza Abdul, who gonna bring Abdul the Pelgon Park? Far away you stay there. Anaambia nani atakayemleta Abdul nyumbani kwenu kwa mnakaa mbali ile mbaya.
Dada yake anamwambia, you Lee, you gonna bring Abdul Pelgon Park. Anaambia wewe Lee ndo utamleta Abdul nyumbani kule. Mr. Lee anaambia okay, you are my sister, you already say that, I never to say no. Anaambia wewe dada yangu utakachokisema mimi siwezi hapana.
Sema siwezi kusema. Siwezi kuambia hapana.
Hapana, haiwezekani. Basi anaambia ah, bye bye Abdul, Friday we shall meet. Tutakutana Friday. Naambia ah, okay. Mr. Au anaondoka, mimi na mimi narudi zangu, naingia zangu ndani eh.
Ndani.
Da, nakaa ndani kule, mimi kichwa changu kinaniuma, yule jamaa ananifuata tu kule Blue Down yule, ndo kichwa changu kinaniuma sana, kila nikikaa namfikiria yeye.
Mm. Mm. Mm.
Basi kuna siku ile siku ya Jumanne, sasa Jumatano hiyo nikamwambia naondoka asubuhi pale nyumbani. Sasa ile Jumatano sisi tunaenda Mitchells Plain, hatuendi tena kule Pelgon Park.
Ah. Mm.
Namwambiaje Mr. Lee, you know, anaambia Abdul, what you say? Mr. Lee, me I want you to be member with the gun club.
Mm.
Hey, Abdul, you want me to be member of the gun club? Naambia yeah.
Tuendelee, iko vizuri hapo sasa hivi.
Let us to be member of the gun club. Anaambia why you want to be gun club? Naambia I want to exercise the target of the gun. Anaambia okay, you tell me good things, man. Where there is a gun club? Naambia there is many gun club, Mr. Lee, you born in here in Cape Town, you don't know where there is a gun club. Naambia Mr. Lee, umezaliwa hapa Cape Town, hujui wapi kuna vyama vya wapiga bunduki? Anaambia okay, I'm gonna find it, the gun club. Nikamwambia okay, Mr. Lee. Tukatoka zetu tunaenda zetu Mitchells Plain City Center. Na Mitchells Plain ile Jumatano gari anaweka chini pale, tunapanda zetu juu sasa kwenda dukani.
Mm.
Tunapanda kwenye ngazi. So yule si mfupi hivi au sio bwana?
Mm. Mm.
Alafu wa makaladi, unajua makaladi wajeuri wewe.
Mm.
Wajeuri sana makaladi. Yeye kashika faili yake natembea. Mimi niko nyuma au sio bwana?
Mm.
Sasa kuna mjomba mmoja wa kikaladi yuko yeye na mwanamke wake. Wadogo wadogo tu wasichana, au sio bwana?
Mm. Mm.
Basi kumuona vile, ujue makaladi wana tabia, na wakimuona Muhindi na wao wanajiweka tofauti.
Mm. Tofauti ya.
Ujue makaladi wengi wa Kristo, Waislamu wachache, haswa walionong'oa haya meno haya.
Mm. Meno. Mm.
Sasa mimi niko nyuma lakini.